Tofauti kati ya Rais Kenyatta na makamu wake William Ruto zilianza kuonekana mwaka 2018 baada ya salamu za mapatano kati ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, migogoro katika jumba la Jubilee ikianza kuonekana mara kwa mara, wafuasi wa Ruto wakilaumu Raila kwa tofauti hizo, lakini Rais Kenyatta akasimama na msimamo wake kuwa mapatano yake na Raila si ya kuwagawanya Wakenya bali ni kuunganisha jamii zote nchini.
Namshukuru ndugu yangu Raila, hakuja hapa kupambana na mimi, hakuja hapa kusema tugawe serikali.
Mvutano huu uliendelea kutokota na hata kufikia kiwango Rais Kenyatta kulizungumzia waziwazi swala hilo, akisema hana haja ya kusalia mamlakani bali atahakikisha yule atakayechukua hatamu za uongozi baada ya yeye kuondoka atakuwa mwajibikaji. Hivi majuzi rais katika mahojiano na waandishi wa habari akimtaka Ruto kujiuzulu iwapo hajaridhishwa na serikali yake.
The only reason he's been, because he's been anti the, how you don't call somebody who is against what you're trying to do. He has been opposed to it. For what reason, I don't know, but he has been opposed to it.
Wengine wanawaambia Uhuru anataka kutawala. Mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi.
Ni kufikia hatua hii ambapo sasa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya KCCB limejitolea kuanzisha mchakato wa kuwapatanisha wawili hawa likiongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mombasa Martin Kivuva.
For sure,
Tumekutana nao mara nyingi, lakini kinachoendelea kuna mambo mengi ambayo hatuyajui. Kile tunachosema ni kuwa hii sio picha nzuri. Tuna wasiwasi sana iwapo hali hii itaendelezwa na wafuasi wao, huenda likawa jambo baya sana ambalo labda tusiweze kulizuia.
the forum. We are saying sorry, we do not appreciate this at all.
Kwa upande wake, Ruto amekaribisha nia ya maaskofu wa kanisa Katoliki akisema yupo tayari kupatanishwa na Rais Kenyatta.
Mimi niko tayari. Hawa maaskofu wamesema wanataka kuniweka pamoja na rais. Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais, yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi.
Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.